Huko. Asalamu alaikum. Wakubwa nawapa heshima zenu. Cha kwanza naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika kitu nilichokuwa nasubiri kwenye maisha yangu ni hiki. Cha pili naomba niwashukuru Plus TV, DSTV na wowote waliohusika kwenye jambo hili. Hivi nimejitambulisha maana I'm so excited. Kwa jina naitwa ESHABUHETI, ukiniita mama ntilie mrembo nitashukuru. Kwa nini? Kwa nini Vamia Jiko? Unajua mimi ni mtu ambaye huwa napenda kuja na vitu tofauti sana, ili mradi tufanye jambo linaloendana na maudhui. Nimetembea na nikafanya research, nimegundua kwamba vipindi vingi vya mapishi vinafanana. So nikataka kuja na utofauti kidogo kwenye kipindi changu. Niwaambie ukweli, kama itatumika oven au gesi basi ujue imebidi sana. Mimi nitacheza na kuni na mkaa tu. Hii ni kutaka kuwalenga watu ambao wanahisi kwamba natamani kupika keki lakini sina oven. Lakini mimi kupitia mkaa na kuni yangu nitamfanya yule ambaye anatamani kupika pishi fulani ajue kwamba nikiwa sina hichi kifaa kumbe naweza kupika kutumia kitu fulani. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo utofauti wa kipindi changu yani ni mkubwa sana. Tunavamia jiko lolote, sisi tunapika popote. Sitaki mimi kuandaliwa seti sijui manini tunaenda feri, tunalivamia jiko la muuza samaki, tutalitengeneza tunavyotaka sisi, tutapika chakula pale na tutakuletea mezani, hutojua kwamba kilipikwa feri. So sitaki kufungua sana. Nataka niweke kwenye bracket, but nawaahidi katika kipindi ambacho kitakuwa kinatazamwa kuliko chochote. Yaani nyie wengine huku nyuma yangu mjipange, niwaambie ukweli. Yaani ikifika Vamia Jiko hakuna mtu atatoka. So nawaahidi mambo mazuri, lakini Plus TV na DSTV kiukweli naomba nitoe shukrani zangu sana kwa sababu nimegundua huku hakuna longolongo. Nikisema hakuna longolongo ni mimi ni msanii na nacheza kwenye huba. Then hapo hapo nikapewa nafasi, nikaonekana huyu mtu ana kipaji kingine cha kupika. Kwa nini tusimkuze zaidi? So kwa hilo mimi nalishukuru sana na nimelipokea. Kakaangu Baraka na bosi wangu, na waahidi sitowaangusha. Na nyie watu wa media ndio mnisute. Yaani mimi nataka nyie ndio muwe mashahidi. Kwa kusema hayo, naomba nikitambulishe rasmi kipindi changu cha Vamia Jiko, na mimi ndio nitakuwa mpishi na muandaaji na muongozaji wa kipindi hiki kupitia Plus TV na DSTV. Asanteni sana na nawashukuru. Naomba mniunge mkono na mnipokee.
Mimi naitwa Izo Business, ni msanii wa Bongo Flava, nawakilisha Mbeya City na hiyo inajulikana. Mimi kwanza nawashukuru Plus, namshukuru Boss Rama kwa hii platform, kwa sababu kwa Tanzania pia ilikuwa inaonekana wasanii wa Bongo Flava ama Bongo, msanii yoyote anaimba kwa mfano, anaweza sekta nyingine ukiachana na kuimba anaweza akaenda kufanya maigizo, hiyo ndio ilizoeleka hivyo. Lakini kuna watu ambao walishangaa kwa mara ya kwanza kuniona mimi na kuwa kama host kwenye show. Lakini kwa Ulaya nafikiri Marekani mnaona watu wakina TI wana mavipindi, au sio, wakina Busta, Fat Joe na wasanii wengine wengine wengi. So show yetu inaitwa On Air na ilikuwepo misimu miwili ambayo imepita, lakini msimu huu inakuja upya kama kampeni yetu ambayo inasema zaidi na zaidi. Na katika huu msimu mpya tumepata vichwa vipya pia. Jimmy Jamal nafikiri wengi mnamfahamu. Amekuwa kwenye game ya utangazaji muda mrefu, amejiunga kwenye chama letu pia, lakini tuna mwanadada anaitwa Niffer na nitawapa nafasi pia ya wao kujitambulisha kwa ufupi Then tutaeleza malengo yetu hasa katika burudani ni nini na nini lengo letu sisi kama On Air hasa kwenye hii entertainment industry. Jimmy karibu, then Niffer nafikiri utamalizia.
Naitwa Jimmy Jamal, wengi wanajua kwa JJ, but you can still call me the best boy in town, and I'm happy kuwa family ya Plus. It's always a dream kutoka nafasi moja kwenda nyingine. Wanasema good, better, best, never let it rest till you're good, become your best. Yeah, become your better, and your better become your best. So we're here to make it big. That's what I can say. All in all, asante kwa familia nzima, na I think we got a big job to do.
Miaka 5, 7 au miwili nyuma, sikuwahi kuwaza kama nitasimama mbele ya watu wote hawa, kamera zote hizi, na nikapata nafasi ya kushika mic ya Plus TV nikiwa ni moja kati ya harakati ya kufanikisha ndoto zangu. Kabla hata ya kusema habari zenu, naomba kwanza niwakumbushe kitu kwamba hakuna umri ambao mtu amewekewa kwamba utakapofikia miaka 40 ndo utaanza kufanikisha ndoto zako. I am just 21 years old, 21. Na naweza nikajiona kwamba ni mdogo. I am even shivering right now kwa sababu nina furaha, najisikia ni wa kipekee sana. Lakini zaidi na zaidi ni kwa sababu nipo katika mikono salama ambayo ni Plus TV pamoja na DSTV. Lakini sio hivyo tu, pamoja na watu wote ambao nitakuwa nikifanya nao kazi, I feel very honored. My name is Niffer. Nitakuwa mmoja kati ya host wa kipindi cha On Air ambacho kitakuwa so, so, so very different. Oh my God. I feel like crying right now. This is going to be the best TV show you have ever seen. I'm telling you. Hakikisha kwamba unafuatilia Plus TV. Maybe ilikuwa ni TV ambayo watu hawajaanza zaidi kuitilia mkazo. But I promise, with me, Jimmy Jamal is a business, we're going to make it happen. It's going to be a very, a very good and great thing. Hatuna uswahili, hatuna uzungu. We are natural. But our things will keep you thinking about us every day. Na kuhakikishia utakuwa ukikaa unafikiria On Air ni saa ngapi? On Air leo wataongelea nini? Sisi ni watu ambao tumekuja kufanya kazi na tutakuwepo kwa ajili ya kufanya kazi. Please, we beg for your support. Endelea kuwatch DSTV, kifurushi nadhani 99,000 tu, unaweza ukatupata vizuri. Thank you so much. I love you and fight for your dreams. Hakuna wakati sahihi. Hata kama unapaka makeup, hata kama unauza nini, just do it. One day you're going to be like me. I feel so happy.
Nilikuwa naona ameongea 99,000, watu wanaweza wakaogopa kidogo. Lazima tuliweke sawa. Plus TV inapatikana ndani ya DSTV channel namba 294 kwa kifurushi cha shilingi 19,900 tu, sio 99,000 kama alivyosema yeye. Kwa ni 19,900 tu.
Na naomba utusamehe bosi kwa sababu unajua Gift na nyingi Gift. Niffer Mnyamwezi sana. Niffer yani hiyo 99 kwake sio issue, lakini shilingi 19,000 kama alivyosema bosi. So lengo kubwa la kipindi chetu ukiachana na kuleta burudani iliyo bora, lakini kuwasaidia pia wasanii ambao wanataka kutimiza ndoto zao. Mimi nikiwa kama mmoja ya watu ambao wapo kwenye industry, saizi imekuwa ni ngumu sana kwa msanii anayeanza kupata hiyo platform kutokana tu na ukuaji wa kiwanda, au sio, na namna ambavyo muziki umekuwa kiujumla. So sisi kama On Air, jambo la kwanza tutajitahidi sana kusaidia wasanii ambao tunahisi kabisa wana uwezo, ana video ambayo ina deserve kupigwa kwenye TV, tutamsupport kwa 100%. Hilo ndo lengo letu kubwa, au sio? Kwa sababu sisi wenyewe tumefika hapa tulisaidiwa, so tumeamua kuangalia macho yetu sana kwa hawa wasanii ambao wanahitaji support kwa namna moja ama nyingine. Na show yetu nafikiri muda hujafika bosi, Ule ule muda wetu ni saa 10 mpaka saa 12 jioni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na kuna mambo mengi kama namna ambavyo slogan inasema zaidi na zaidi. Kuna vitu vingi vitaongezeka pia hata kwenye show yetu pia.
Mimi naitwa Ramadhani Bukini, ni mkurugenzi wa uendeshaji wa Plus TV, na kwa ufupi kujazia ambacho amekisema Gift Swai, mtangazaji wa kipindi chetu cha Sebuleni, ni kwamba leo tumekutana hapa kuzindua msimu wetu mpya ambao unaitwa Zaidi na Zaidi. Kwa nini Zaidi na Zaidi? Sisi tulianza kufanya kazi na partnership yetu na MultiChoice takriban mwaka mmoja uliopita, na tulianza kwa kujipambanua kwa kuleta maudhui ambayo yanabeba sana uelekeo wa kuhabarisha watu kuhusu mambo ambayo yanahusiana moja kwa moja na maisha yao ya kila siku. Tulianza kwa kuonyesha vipindi vya kama vipindi kama Mtazamo, tuliboresha kipindi chetu cha asubuhi kama Sebuleni, tulionyesha vipindi vya lifestyle kama On Air na vipindi vya habari za kila siku ambazo zina trend kama kipindi chetu kizuri ambacho kinaitwa The Trend. Kwa kipindi cha mwaka mmoja vipindi vyote ambavyo tumeviona vimekuwa vinafanya vizuri sana. Baada ya kuadhimisha mwaka mmoja, tumefikiri sasa ni muda mwafaka kwetu kuongeza zaidi yale ambayo tulikuwa tunaofa kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo maana ya neno zaidi na zaidi ni tunajua tulikuwa tunatoa zaidi ya wenzetu ambao tulikuwa nakitoa, lakini kwa mwaka huu wa pili tunatoa zaidi, tumekuja kuleta zaidi ya vile ambavyo tumekuwa tunavileta kwa mwaka mzima. Na leo tunazindua vipindi vitano. Kipindi cha kwanza ambacho tunakizindua leo kinaitwa Vamia Jiko. Nafikiri mnaona kwenye bana. Na kipindi cha pili tunachozindua kinaitwa Being a Star. Vamia Jiko kinafanywa na ESHABUHETI, na kipindi cha Being a Star kinafanywa na Lulu Diva, lakini tuna kipindi kingine ambacho kinafanywa na manguli wa mchezo wa ndondi hapa Tanzania, kaka yangu Rashid Matumla na kaka yangu mwingine anaitwa Jimmy Kabwe, mtawaona. Hawa ni watu ambao ukizungumzia mchezo wa boxing kiukweli hakuna namna ya kuweza kuwa dispute. Lakini pia tuna kipindi kingine ambacho pia tuna kilaunch kinaitwa On Air. Hichi kipindi cha On Air tunafanya relaunch kwa sababu ni kipindi ambacho kimekuwa kikirun kwa takriban miaka miwili sasa, na tumefikiri ni wakati muafaka sasa kwetu kukiongezea nguvu nyingine. Kwa hiyo kuna watu ambao wameongezeka kwenye kipindi, tunaamini ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutangaza, wana uwezo mkubwa sana wa kutafuta habari ambazo mtu ambaye anazipokea anafanana nazo au angetarajia kuzipata. Lakini pia tunazindua series ya boxing ambayo itafanyika kwa kipindi cha miezi miwili. Series hii itakuwa inafanyika kila wiki mara moja, na kwa wiki moja itakuwa ina bout, yani maana yake mapambano 7, mapambano matano ya utangulizi na mapambano 6 ya utangulizi, lakini na pambano moja ile ambayo tunaliita ni main. Katika hii series mapambano yote ambayo tutakuwa tunayaona yatakuwa ni knockout, kwa sababu mshindi anapatikana mwisho wa hizi series na zawadi nono kubwa sana itatolewa kwa mshindi ambaye atapatikana mwisho wa hii series.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.